Crazy Rocket now available on PMBet.
Tumefika hapa na pia nashukuru wadhamini Safari Lager kwa kitu walichokifanya. Ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa sana kwa malengo ya soka ya Tanzania.
Kwa vijana ambao wana matarajio ya kutimiza ndoto zao au wako katika njia ya kupambania ndoto zao, so far unazungumza nao vipi katika namna ambayo watafuata ushauri na maelekezo ambayo yatasaidia kutimiza malengo ya ndoto?
Kikubwa kwanza ni kukipenda kile kitu ambacho unakifanya, lakini pia kujiamini na kuonyesha uwezo ambao Mwenyezi Mungu amekujalia. Unachopenda kitu, Mwenyezi Mungu lazima akuongoze katika hicho unachokifanya. Kuwa na nidhamu, kuwasikiliza walimu, lakini kikubwa ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Yeah.
Naamini hili ni jukwaa tosha kwao ya kukimbizia ndoto zao kupambania.
Yanga wamejiandaa vizuri, lakini naamini kwa ule uandaji wa timu ya Yanga utaonyesha vipaji halisi vya watoto wengine kuonyesha kipaji chao. Na nafikiri itakuwa mechi nzuri sana. Yeah.
Kwa kifupi, safari yako wewe ilivyokuwa hadi kufikia hapa, changamoto mbalimbali ulizopitia, wanawezaje kukwepana nazo vipi ili kufikia hatua kubwa zaidi?
Kikubwa kwanza, mimi binafsi kama Khomein nimetokea katika shule ya msingi Sike. Umeona? Nilikuwa napambana kwa sababu ya mpira. Kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza zikatokea kwa mchezaji. Umeona? Nini kujituma na kuwasikiliza walimu. Lakini kubwa ni kupambana.
Safari yako kwa ufupi ilivyokuwa?
Mimi nimeanzia mpira katika kituo cha Tanzania Soccer Academy ikiwa under supervision ya TFF.